To share with us on potential, and I want to share a message entitled, The Mystery of Potential. The Mystery. Potential is a mystery that in one seed there is the potential of a forest in that one seed. So we want to see this mystery from the Word of God, the mystery of potential. And I want to believe that this message is going to be a blessing not only to us in this service, but also to prepare us for the season ahead of us. Maybe let me try and give you a definition of potential. And potential is defined as what you can do, but you have not yet done. So when you are considering of potential, moving forward is not what you have done. It is what you can do. That is why Paul, in Philippians chapter 3 and verse 12, he says one thing, not that I have already attained or am already perfected, but I press on that I may lay hold for that which Christ Jesus has laid hold of me. When Paul is saying that he has not attained, he is not already perfected, but he is pressing on to get hold of that which Christ Jesus has laid hold of me. If you look at verse 11, verse 11, he's saying, if by any means. Okay, let's go to 13. Let's go to 13. 13, he says, brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forward to things which are ahead. So potential is not what is behind you. It is not what you have achieved. Potential is that which now you carry and you have not yet manifested. The challenge with so many of us in manifesting our potential is sometimes we are distracted by what we have achieved. Bwana asifiwe sana. Rather than focusing to what we have not yet done so that we can fully manifest our potential. Nikianza kuangalia ile nimefanya, Mungu amenisaidia kufanya hii, Mungu amenisaidia, hata ninaona mimi ni bora kuliko fulani. Hata ukianza kuhesabu hivyo, hautaweza kuenda na kufika mahali Mungu amekusudia. That is why Paul I say, brethren, I do not count myself to have apprehended. But one thing I do, forgetting those which things are behind and reaching forward to those things which are ahead. This is how we manifest the fullness of our potential when we are reaching out to the things which are ahead. Wakati unajaribu kupress on na kusema there is still more that is available for me. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tunaona ya kwamba the definition of potential is defined as what you can do but you have not yet done. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Tell your neighbor you must do what you have not yet done. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You must do what you have not yet. Na hii kingdom, Pastor Wahome, hainanga retirement. Huku hakuna retirement. Mzee Ndelito. In this kingdom, you empty yourself. And once you are empty, you go home. Praise the name of the living God. Hallelujah. So hakuna kuretire. Ambia mtu aliye karibu na wewe, wengine hata ni kama wako hiyo age, waambie there is no retirement in this kingdom. An apostle has come here to refire you. In the mighty name of Jesus, That you may be able to fulfill that you have not yet done. Praise the name of the living God. Hallelujah. Si uliona the late Right Honorable Raila Amolo Odinga alifanya kazi mpaka siku ya mwisho na ako na miaka 80. Ulimkosa tu mkutano moja mbili. Yeah. You empty yourself. Wacha kusema niko 70. Wacha kusema niko 80. Hii kingdom is you empty yourself. Once you empty yourself completely. That is why we said there are people we call generational thieves. And some of them are here. Wanataka kuibia hii kizazi, wakose kuachilia kile Mungu alikusudia katika hii kizazi. Mimi niko hapa kusema ya kwamba there will be no generational thieves in this church. Hakuna watu wataibia kizazi hiki. Under my voice, may you receive the grace to manifest your full potential in the name of Jesus. Can you lift your hand and pray for yourself and tell God, I will not be a generational thief. I must release that which I carry to my generation before I die. There is no retirement. I must empty myself. And once I am empty, I shall die empty. Paul said, I am being poured out like a drink offering, and my departure is near. You don't depart until you empty yourself in the name of Jesus. Receive the grace to manifest your full potential. And if there be any hindrance, if there be any obstacle, if there be any sickness, if there be any arrow of the enemy, I command it in this service. May that arrow be uprooted that is hindering you to manifest your full potential in the mighty name of Jesus. The devil does not fight success. He fights potential. Those who are experiencing the battle of potential, I declare in this service, your freedom has come by the word of the Lord. I declare you shall not die, but you shall live and declare the praises of the Most High God. Because when you manifest your potential, you fulfill your purpose, and the name of the Lord is glorified. Receive the grace in Jesus' name. Praise the name of the living God. That is potential, that you have the capacity. God has given you the ability to do something and you have not done it. Praise the name of the living God. Hallelujah. So you can say that potential is a raw material while purpose is a finished product. Praise the name of the living God. So we can say that potential is a raw material that God has given you to fulfill your purpose. Purpose is a finished product. So when we see your purpose, we know that you are making use of the raw material of potential. Praise the name of the living God. Potential can also be defined as dormant power. That is what now we are calling the raw material. That there is dormant power. Inherent abilities. Yani uwezo Mungu aliweka tu ndani yako wakati ulipozaliwa. Gifts. Loaded into an individual at birth. Vipawa ambavyo mtu aliwekwa wakati alizaliwa. Yeah. Praise the name of the living God. Which also serves as indicators of your destined purpose. Let me take that one statement once more. Potential can also be defined as dormant power, inherent abilities, gifts loaded into an individual at birth, which also serves as indicators of your destined purpose. Ukiona vipawa na uwezo Mungu aliweka ndani yako kutoka kuzaliwa, Inakaa indicator ya kukuambia this is your purpose, this is what you are born to do. And that is why no one should despise themselves. You may not have gotten a good education. And education is very important. We need to invest in education into our children. Some of us need to take ourselves back to school just to be able to nurture. But I want to tell you, education is not final. There are people who build cities without ever going to school. There are people who build big companies without ever going to school. Some of them were dropouts. Education will only help you once you have the ability, the knowledge and revelation to connect with your inherent abilities, the gifts, the dormant power that God deposited in you. Na kwa hivyo hakuna hata mtu hata moja hapa anafaa kujidharau, si kusoma, sijui nilitoka jamii gani. Kuna utajiri Mungu aliweka ndani yetu, kila mmoja at birth. Praise the name of the living God. Hallelujah. At birth. That is why when you read Psalms 33, verse 13 and 14, Psalms 33, verse 13, the Bible says, the Lord looks down from heaven. He sees all the sons of men. From the place of his dwelling, he looks on all the inhabitants of the earth. Praise the name of the living God. Verse 15, he fashioned their hearts individually. He considers all their works. Kwa nini Mungu ako interested akiwa mbinguni? Anasema anaangalia wanadamu wote. Ha? Na wakati anaangalia, anaangalia wanafanya nini, na anasema ni yeye aliwafashion ama aliwatengeneza kila. You are not a carbon copy. Mungu hana zile tunaitanga molds. Unaonanga factory ikitoa mataa kama hii, hii mataa inafanana kila kitu kwa sababu mahali inawekwa inatoka na the same shape, the same details and everything. Mungu hana molds za kutengeneza watu. He fashioned each one of us individually. Can you give us that portion of scripture in the Message Bible? Psalms 33 from verse 13. From high in the skies, God looks around. He sees all Adam's brood. Then verse 14, from where he sits, he overlooks all us, earth dwellers. Why is he interested? Because of verse 15. He has shaped each person in turn. Now, he watches everything we do. Bwana asifiwe sana. Why is God interested with what you are doing? Because he shaped you individually and he is trying to connect what he created you to do and what you are doing. Praise the name of the living God. Because if you use this podium in your house as a cupboard to keep cups and sufurias, it is called abuse. You are abusing the purpose of this podium. In fact, tukipata umeiweka sahani na sufuria, tutajua ni kuiba uliiba. Kwa sababu hiyo sio kazi yake. Ama wewe ni mchungaji uliretire ukaenda na vitu za kanisa. Ama ukafunga kanisa. Lakini kazi yake ikiwekwa hapa, hata unaona iko na umaridadi wake. Hiyo ndio huwa inafanya Mungu awe interested. Anajaribu kuangalia huyu mtu nilitengeneza kwa hii kusudi, anatimiza hilo kusudi ama ana abuse kile nilimfanya aweze kutimiza. Ukikuta mtu ananyoa ndevu na panga, yaani ukute mtu ako na panga hivi anafanya hivi ndevu. Panga sio mbaya, lakini hiyo sio kazi yake. Praise the name of the living God. Inaitwa abuse. Huwezi kata mti na wembe, lakini sio kumaanisha wembe sio ya maana. Praise the name of the living God. Kila kitu kiko na udhamana wake kinapotumiwa kwa kazi yake. So wakati Mungu anaangalia wana wa Adamu na anasema niliwaumba, he has shaped each person in turn. And the Bible says, now He is watching everything that we do. I pray for divine alignment in your life in the mighty name of Jesus. May you be aligned with your God-given purpose. I lift your hand and tell God, I receive the grace of divine alignment, that I may do which you called me to do, that I may achieve your purpose with my life. God is watching in the mighty name of Jesus. For the Bible says in Ephesians chapter 2 and verse 10 that we are God's workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand, that we should walk in them. In the mighty name of Jesus. Can you declare, I'm going to walk in the good work that I was created to accomplish in the mighty name of Jesus. When you align yourself, you receive the grace. When you arrive yourself, you receive divine support. You find God supporting you because you are in alignment with His purpose. Praise the name of the living God. So we can say that you identify your potential by recognizing your gifts, your talents, your strengths, and passions as indicators of your hidden abilities. This is what is done even in the secular world. Mataifa yale yameendelea ni vile si tumechukua hii system ya CBC juzi. And I can tell you, I can assure you, we just need to pray for this curriculum to work. It is the best curriculum. A curriculum that is trying to identify the gifts and the talent and the potential. Praise the name of the living God. The passions in a child. That is a very good, I can tell you, it is so divine to have such a curriculum that is not declaring children as failures because they did not get an A in English or in mathematics. A curriculum that acknowledges that every child has God-given potential to accomplish something here on earth. We just need to pray that the government will continue to support and set apart enough resources for this curriculum to work. Praise the name of the living God. Hallelujah. So that is how you identify your potential, by recognizing your gifts, your talents, your strengths, and also your passions. What are you passionate about? Yaani ile kitu Mungu alikuumba ufanye ni kitu hata wewe mwenyewe unapenda. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ni kitu hata wewe mwenyewe unapenda kuhusika nacho, lakini sio kitu ambacho unajisukumia. Jina la Bwana lipewe sifa. It's something you can do without a salary. Ni kitu unaweza kufanya bila mshahara kwa sababu you are so passionate about it. Praise the name of the living God. Hallelujah. May that be your portion. May you find something that you are passionate about in Jesus' name. Hallelujah. Failing. This is very important. That when we fail to develop our potential and our gifts, this leads to lack of fulfillment, frustration, and unfulfilled destiny. When you fail to develop your potential and acting on your gift, it can lead to lack of fulfillment, frustration, and unfulfilling destiny. That is why kuna watu unaweza kuona wakiwa na bidii mpaka unauliza huyu ni nini amekosa? Si angekaa tu nyumbani ako na mali ya kukula. Yaani kuna watu unaweza angalia ukiseme huyu nikiwa kama huyu mimi nitapumzika. Lakini ukiwaangalia wao wenyewe hawajapumzika. Kwa sababu mtu huwa anasumbuliwa na ile potential, sio ile amefanya. Mtu huwa anasumbuliwa na ile hajafanya. Kile kama mimi kinanisumbua, sio ile nimefanya. Ile nimefanya ni ya kushukuru Mungu, lakini ile sijafanya bado inanisumbua. Bwana asifiwe sana.
Na wakati nitafanya kila kitu, nitasikia kurest. Na kurest haikuangi hapa duniani. Ukisikia kurest, unapelekwa mbinguni. Kwa sababu hapo ndio mahali pa kupumzika. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So hapa duniani ni mahali Paul anasema, I am being poured out like a drink offering. Yes, my departure is near. Yaani kama Paul anasema, I am pouring my last drops. Praise the name of the living God. And once I am done, shh, I'll be gone. My grandmother alikufa akiwa na miaka mingi. Na alikuwa anauliza sasa, Mungu, kwa nini ulinisahau? Ulichukua watu wale wengine wote, kaĩ wariganĩirwo nĩ niĩ? Yaani umeshai kuona mtu ambaye amekaa mpaka amechoka na kuishi mpaka anauliza sasa, kwani Mungu umenisahau? Mimi nilikuwa ninaona kama Mungu alikuwa anataka kumchukua kwa sababu hakuwa amemaliza kazi. Because ukimaliza kazi hata hakuna haja ya kuuliza uchukuliwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Yesu wakati alimaliza kazi, hata yeye mwenyewe alisema sasa ninaenda. Hata akaambia wanafunzi wake, mpaka Peter akamkemea, akamwambia hapana, wewe hakuna mtu anaweza kukuua. Lakini hakuwa anajua kwamba wakati ukifika umalize kazi yako lazima uende. Bwana asifiwe sana, kwa sababu kupumzika ni juu mbinguni. So as long as you are alive, hata kama uko 80, hata kama uko kama shosho hapa, shosho, uendelee kuniombea. Usiponiombea kazi yako hujamaliza. Ukiona uko hapa ni uinuange tu mkono. Unasema Mungu bariki huyu mtoto amalize ile kazi. So kwa hiyo maombi na wewe unakuwa shareholder ya hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. You know, there are things that God wants them to be done, but you never do them as an individual. Kuna watu wengine kazi yenu itakuwa ni kuzalisha. Ha? Si kuna watu wawili waliona Yesu amezaliwa. Mmoja alikuwa anaitwa Anna, mwingine alikuwa anaitwa nani? Simeon. Na wakati Yesu alizaliwa, Roho wa Mungu aliwaambia endeni kwa hekalu. Wote wawili, hakuna news waliona. Ni Roho wa Mungu anawaambia sasa kile mmekuwa mkiombea kimezaliwa. Simeon wakati alipoenda akashika ule mtoto, alisema Bwana, sasa wacha mtumishi wako aende kwa amani. Praise the name of the living God. Kwa sababu kile nimeombea kimetimia. So kuna mambo Mungu hatakuita ufanye binafsi. Kuna watu wako na uwezo wazalishe miujiza hapa kanisani, wazalishe mabilionea. Sio wewe utakuwa bilionea. Bwana asifiwe sana. And we must be humble enough to acknowledge that there are things that God has not called you to do, but you are going to pray for others. And when they accomplish, you be a partaker of the blessing. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kama saizi kuna watu wameniitwa waniombee tu na nifanye ile kazi ambayo Mungu ameniitia. If I impact my generation, if I impact the nation and the nations, wakati nitafika hiyo mbinguni, hiyo kazi haitakuwa yangu peke yangu. Kuna watu watagawiwa. Kuna mtu alienda juu mbinguni akaona watakatifu mahali wamewekwa, akaona watu walio front line, sio wale alikuwa anajua huku duniani kama watu wakubwa. Wengine akaona wahubiri wakubwa wako kule nyuma. Akauliza, kwani hapa mbinguni watu hawapatiwi heshima? Akauliza ni kwa nini? Akasema, mbona nimeona fulani na fulani hawako in the front line, na ni walikuwa watu wakubwa sana duniani ambao tulikuwa tunawaheshimu na kuwaogopa. Akaambiwa hapa mbinguni kila mtu analipwa kulingana na kazi yake. Kile umeona kimefanya wengine wawe nyuma ni kwa sababu wale wako mbele hawakupokea chochote walipokuwa duniani. Lakini hao hata kama walifanya mambo makubwa, number one, walifanya kwa maombi na kwa msaada wa wale walio pale mbele sasa. Lakini wao pia walilipwa. Wakati walikuwa wanatembea kwa ndege, wanatembea first class.
Wakati walikuwa pale kanisani wanasaviwa kila kitu, juice, uji, samosa, anything, wako na kameza yao. Ilikuwa ni sehemu ya malipo. Praise the name of the living God. Hallelujah. So ukikuwa mhubiri, ukienda mahali unapatiwa jogoo, ni malipo. Inawekwa kule mbinguni. Maharagwe na gunia ni sehemu ya malipo. Inaandikwa bahasha, unaweka mfuko na intercessor hakupatiwa bahasha. Hiyo kabahasha unawekanga mfuko hivi kwa kona hapo, ujue ni inaandikwa kule mbinguni amefanya nini. So utafika kule mbinguni ukuta haya, kumbe hapa sio mimi niko mbele, ni mama fulani. Unaambiwa ni huyo huyo ndiye alikuwa anaomba, na yeye hakuna hata kwa ibada hakuwa anapatiwa maji, na mshahara wake sasa wote uko hapa. Ndiposa wengine wetu lazima tujaribu kujinyima kidogo, tumwambie Mungu, usilete vitu zote hapa duniani, wacha zingine zikae huko, kwa sababu huko ni milele, hapa duniani ni kwa muda. Sasa lazima uamue unataka kusherekea wapi. Praise the name of the living God. Otherwise Mungu ni Mungu mwenye ha? See, you had a story of one old lady ambaye alikufa in a church na akazikwa. Wakati alikufa na akazikwa, mambo yale yalikuwa yanafanyika kanisani yakakosa kufanyika. Pastor akaanza kuomba, akamwambia Mungu, kwa nini umeondoa uwepo wako? Kwa nini umeondoa nguvu zako ambapo ulikuwa unafanya mambo makubwa? Mungu akamwambia, mama yule mlizika, huyo ndiye alikuwa analia na anaomba, na ndio ulikuwa unaona hiyo mambo inafanyika. Hakuwa anatambulikana, hakuwa anajulikana kama mtu wa maana kanisani, but he was making things happen. Praise the name of the living God. That is why hata hii mambo unaonanga ya kutoa pesa na unapigiwa makofi ni kulipwa. Hii unaonanga wanasiasa kwanza wanapenda. Yeah? Analeta milioni 5 mnashangilia. Mbingu inasema ni areheo mshahara, ni anengerwo. Amepatiwa utukufu. Biblia inasema ukitaka mbingu ikulipe, usifanye hata mkono wako wa kulia usijue kile mkono wako wa kushoto umefaa. Ndio Baba yako aliye mbinguni aonaye katika siri atakulipa kwa wazi. Na watu wengi hawapendi hivyo. Please do your part as unto the Lord. Whatever you do, the Bible says, do it with all your heart, not unto men. Because men can celebrate you, men can clap for you, but do it as unto the Lord. Praise the name of the living God. So you are responsible for identifying, nurturing, and releasing your potential. That ni wajibu wako, you identify or you discover, you start nurturing, and you release or you manifest your potential. Those three steps, they are very important in this life. I can tell you, one of the greatest blessings in this life is someone who has been able to identify what they carry. They know how to nurture and to protect it. And God is helping them to manifest from one glory to the other. That is the greatest blessing. Praise the name of the living God. Mtu ambaye anajua, as the late Myles Munroe said, that the greatest tragedy is not death, but life without a purpose. Hatari ile kubwa katika maisha haya ni wanadamu ambao Mungu ako mbinguni anawaangalia, anasema hawa niliwaumba wafanye mambo makubwa, lakini ona vile wanakaa duniani, hawajielewi, hawajui ni nini wanabeba. The Bible says in the book of 1 Corinthians, chapter 4 and verse 7, 1 Corinthians, chapter 4 and verse 7, for who makes you differ from another? And what do you have that you not receive? Now, if you indeed receive it, why do you boast as if you had not received it? Yani ni Paulo anajaribu kuchanganya maneno hapa na anasema ya kwamba for who makes you differ or different from one another? Nani hufanya watu wawe tofauti? Huyu ako hivi na huyu ako hivi. And what do you have that you did not receive? Nini hiyo uko naye ambao haukupokea? Paulo anatambua ya kwamba kila kitu tuko nacho ni kupewa, tulipewa na Mungu. Now if you did indeed receive it, why do you boast as if you had not received it? Basi kama ni kupewa ulipatiwa, Kwa nini unalinga? Ni kama sio kupatiwa ulipatiwa. Yaani hii ni njia moja ya kusema ya kwamba it's good to identify what has been given unto you. Ukisonga hapo mbele 1 Corinthians 7:7 utaona Paul anasema, "I wish that all men were like as I am, for I wish that all men were even as I myself. But each one has his own gift from God, one in this manner, another in that manner." Yaani Paul anajaribu kutambua ya kwamba kila mtu kuna kipawa, kuna uwezo Mungu aliweka ndani yake, na sisi ni tofauti. Anasema natamani kama watu wote wangekuwa kama mimi, lakini sisi wote hatujapatiwa uwezo mmoja. Kila mtu kuna vile amewezeshwa na Mungu. Ninakuombea neema ya kutambua uwezo Mungu aliweka ndani yako. Bwana asifiwe sana. Uwezo huo kutambua. I can tell you this is one of the things imenisaidia mimi katika maisha yangu. And I don't know, ni Mungu tu alinihurumia. Kwa sababu siwezi kusema hata ingine ni kufundishwa, nilifundishwa sana. Because from the day I got saved, nilitambua ya kwamba Mungu ameniita because ningesikia sauti yake ya nikiwa mwenye dhambi ya kwamba ananiita nikaweze kumtumikia. I was not a church goer. And when I gave my life to Christ, nikaingia kanisa ya Kristo, nikafundishwa miezi 6. My first year ya wokovu, ningehubiri Kencom wakati wa jam, ningehubiri Kenyatta Hospital, ningehubiri prison, ningewitness kwa magari, napanda gari naenda mahali fulani. My first year in salvation. So mambo mengine sio tu ya kwamba nimekuwa sana katika wokovu, nimekaa nikapata hii. Mambo mengine ni kujiachilia tu kwa Mungu na Mungu ana activate. Hata gift zingine watu wanakuanga nazo, uwezo wanakuanga nao. Ingine hata sio kufunga, tunafunga sana ama kuomba. Ha? The time we come to the place of prayer and fasting, already that potential is in us. That is a place now of nurturing what God has already given unto you. Praise the name of the living God. And there is no one. Every man has his own gift from God. Tell your neighbor, you were not created empty. Praise the name of the living God. You were not created empty. 2 Corinthians chapter 4 and verse 7. 2 Corinthians chapter 4 and verse 7. The Bible says, but we have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power may be of God and not of us. But we have this treasure that although we are frail in the flesh, although we are weak in the flesh, the Bible says there is a treasure in this earthen vessel. Praise the name of the living God. So that this earthen vessel that you see was not created empty, as much as it is an earthen vessel. You know, earthen vessels may not be the best. They may be frail, they may be weak. Praise the name of the living God. But the Bible says the treasure is in the earthen vessels. That is a mystery of potential. That in every earthen vessel, there is a treasure. Praise the name of the living God. I call forth your treasure to manifest in this season now. I call for the treasure that God deposited in you in the mighty name of Jesus. I decree and declare that your treasure is going to bring praise and glory to the name of the Lord in the mighty name of Jesus. Can you lift your hand and tell God, I thank you for the treasure that you deposited in my life? Can you be grateful for a moment in the name of Jesus? Sometimes the devil wants to show you that you are useless, that you carry nothing. In the name of Jesus, can you for a moment tell God, I thank you, because in this earthen vessel, oh my God, in this body, oh my God, there is a treasure, there is a gift, there are inherent abilities in the name of Jesus. Oh my God, there is creativity, there is innovation in the mighty name of Jesus. Rekabaganda bashanda.
Rekabaganda ribazeria. I command, let your treasure manifest. Rekabaganda bashanda. Rekabaganda basheria. In the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. We need to pray that God will help us to manifest the treasure that we carry in the mighty name of Jesus. Hallelujah. So what is the mystery of potential? The mystery of potential is just like in a seed, there is potential of a forest. Every single person is loaded with great potential. Kama vile kwa kila mbegu kuna uwezekano unaweza nurture hiyo mbegu mpaka uwe na msitu. Hivyo ndivyo kila mmoja is loaded with potential. Sijui kama unakumbuka Yesu akiongea na akasema, ufalme wa Mungu unafananishwa na mbegu ya haradali ama the mustard seed. Na anasema hii mbegu ni kidogo sana. Kidogo. Unaweza kuidharau. Unaweza kuidunisha. Lakini akasema hii mbegu inapopandwa inafanyika kuwa mti mkubwa ambao ndege wanajenga viota na wanadamu wanapata kivuli. From that small seed. Yesu akasema ufalme wa Mungu unafananishwa na hiyo mbegu. Yaani vile Mungu huwa anafanya kazi, the mystery of potential ni ya kwamba kila mwanadamu kuna uwezo Mungu ameweka ndani yake, and if that potential is nurtured, unaweza kuwa wa faida kwa ndege. Ndege ni watu ambao hata hauwajui, hata hamujaitanishwa na wao, wanasaidika kutoka kwako. Na wengine wale wako hapa chini ya mti ni your family members, people who are close to you. But the others who are going to benefit from your potential, but they will never benefit until you manifest. Because a seed can stay for 100 years in a shelf. Ukiweka mbegu hapa inaweza kukaa miaka 100 na hautawahi kuona kama hiyo mbegu ilikuwa na uwezo until you take that seed in a conducive environment. Conducive environment. Creating the right relationships. Praise the name of the living God. Hallelujah. Spending time in the presence of God. Interacting with the right knowledge that can be able to unlock what you carry. Once that seed is in a conducive environment, being in the right even church and ministry. Do you know God has designed us as ministers to serve different people? Praise the name of the living God. And it's very important for you to identify who is called for your potential. Ndio kama sijaitiwa kile umebeba, ukuje nikuombee, ndio nikuambie Mungu akubariki. Utafute mahali ambapo Mungu amekuweka. Ha? Na wale Mungu amenipatia. Ha? Wakati nikuja katika huu mji, Mungu aliniambia kuna watu nilikuitia. Omba uwaachilie mahali walipo. Wengine wako katika huu mji, wengine wako katika miji mingine, wengine wako kwa mataifa mengine, na watakuja. Wangapi mlitoka, wacha watu wa Nakuru, wangapi mlitoka other towns na cities mkakuja hapa? Inua mkono wako. Mlikuwa mnafanya nini huko? Praise the name of the living God. Si umeona hiyo mikono ni mingi? That is how God works. Praise the name of the living God. I can tell you, this ministry and this altar is a conducive environment for specific people to manifest what they carry. Wengine, kuna watu wengi hapa. You did not just come here. Haukuja kanisani hapa kwa sababu ulitaka tu kuja hapa kanisani. Ulikuja kwa sababu Mungu alikuelekeza. Huh? I met a lady the other day.
Vile Mungu alimtoa katika another town na akamwambia akuje hapa, na akamwambia ukija hapa, hapa ndio utaweza kuzalisha kile nimeweka ndani yako. Praise the name of the living God. Kwa sababu kila mbegu, hata ukienda kwa wale ambao wako kwa agriculture, kuna kitu kinaitangwa soil analysis. Unajaribu mchanga ndio ujue ni mbegu gani inaweza kuwa katika huu mchanga. Because hata kama mbegu hupandwa katika mchanga, sio kila mchanga unaweza zalisha hizo mbegu. Na ukipima mchanga pia, anga pia ya eneo ile inategemea. Lazima kuwe na anga ambayo ni sawa na mchanga ambao ni sawa, ndio ile mbegu ikaweze kukua. Mungu alijua kile unabeba na akajua there is the right soil, there is the right spiritual environment. Some of you, because of the greatness you carry, hauwezi enda kwa mashina ambayo ni ya three phase, ambao uiunganishe na moto wa single phase, haitafanya kazi. So watu wengine kile unabeba lazima ungeletwa hapa na kuwe na mwito wa kuomba na kufunga, because watu wengine ile potential wako naye inahitaji three phase power, inahitaji nguvu nyingi. Ukiwaunganisha na mawe ya tochi hawatawahi kufanya kazi, kwa sababu kile wamebeba kinahitaji nguvu nyingi ndiyo kikaweze kugurumishwa. We must create the right conducive environment. So usiwe unauliza hapa, mbona kila wakati ni kufunga, mbona kila wakati ni kuomba? Ni kwa sababu watu wale tumeitiwa sio wa single phase. Praise the name of the living God. Watu wengi tumeitiwa hapa ni wa three phase. Tumeitiwa makusudi ya taifa. Hauwezi kugurumisha taifa na makusudi ya Bwana katika taifa na moto wa single phase. Unahitaji nguvu nyingi ndio ugurumishe makusudi ya Bwana katika taifa. Juzi tume connect stima pale Kingdom City na tumetumia shilingi kama milioni around 20 million, si ndio mzee Ndeito? Tumetumia kama milioni 20 kuleta stima. Uliza jirani, kwako uliwekea stima na pesa ngapi? Ya? Si wengine mliwekewa na 30,000 kwa sababu ya ile moto ulikuwa unahitaji. Lakini ukiwa unahitaji moto mwingi, kwa sababu ile stima tunaletewa ni sisi tutakuwa tuna supply kwa wale watu wote wako kule kwa city. Na kwanza hiyo stima lazima iangaliwe ni watu wangapi, ni mashini ngapi zinafanya kazi huku, ndio iletwe moto ya kutoshana. Bwana asifiwe sana. Na kulikuwa na moto hapo kwa jirani ambayo ingekuwa ni rahisi sana kuunganisha, lakini ile moto hata kama ingeunganishwa haingetusaidia. Praise the name of the living God. So tumeletewa moto ambayo inatoshana na purpose yetu. Bwana asifiwe sana. Na wewe katika maisha yako unahitaji moto ama nguvu zinazolingana na kusudi yako. Bwana asifiwe sana. So kuna wengine hata ukihama hapa, mimi sitakufuata. We enda huko uone vile utakuwa unatoa moshi. Hautawahi kuguruma. Na sio kwamba ati ile kanisa ni mbaya, ni kwa sababu bado kuna vifaa vya single phase na huwezi kuziunganisha na three phase, utaziharibu. So please, watu wote wa single phase, nyinyi ndio mnasumbuliwangwa na hii maombi mingi. Watu wa single phase mnasumbuliwangwa na, unaulizanga na hii maombi mingi ni ya nini? Ni single phase. Wewe hata betri inaweza kukugurumisha. But I pray that because you have come here, may God multiply your potential in the mighty name of Jesus. May God multiply your capacity. So ukiona Mungu anatusukuma maombi, tufunge, tutoe dhabihu, ni kwa sababu kile tunabeba. Ibrahimu baba yetu aliitishwa mpaka mtoto na hana mwingine. Unakuta watu wanazungumziwa watoe. Mimi nikwambia, kuna wakati nitoa mpaka nikauliza, kwani Mungu hauna huruma? Ni kwa sababu Kutoa kwangu kunalingana, my sacrifice za kutoa zinalingana na kile ninabeba. Wakati nienda Dubai kununua gari, nikatoa ile pesa. My brother moja aliuliza, "Guy, Kimani akaumirira kũ? Kimani wetu atatokea wapi?" Saa hizi tulikuwa tunafikiria sasa vile aliachilia mambo yote, Mungu ameanza kumbariki. Sasa ona tena. Ha? Ile gari alikuwa ameenda kununua hakuja naye, na tunasikia pesa yote ametoa. Biblia inasema ya kwamba when Jesus, Hebrews chapter 12 and verse 2, when Jesus saw the joy that was set before him, wakati aliona furaha ya mwito wake, ushindi utakaopatikana, alikubali kulipa gharama. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him, he endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Wakati aliona furaha, ijapokuwa kulikuwa na kikombe, hata wakati mmoja alisema, "Baba, naomba uniondolee hiki kikombe, lakini kama ni mapenzi yako nisaidie nikunywe kikombe." Biblia inasema wakati aliona hiyo furaha, hapo ndio alidharau aibu ya msalaba, akasema hata hii kufa msalabani ni jambo ndogo nikilinganisha na kile ambacho kitazaliwa. And the Bible says in Philippians chapter 2 and verse 5, what is supposed to be happening to us? The Bible says, "Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus." What did he do? Who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a bondservant and coming in the likeness of men. And what happened after that? The Bible says, "And being found in the appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross." And then what are the benefits? Therefore, God has highly exalted him and given him the name which is above every name. That at that name of Jesus, every knee should bow, and of those in heaven and those on earth and those under the earth. And that every tongue should confess that Jesus Christ is the Lord to the glory of God the Father. The Bible says, "Let this mind be in you." The mind is attitude. That have an attitude that helps you to be determined to pay your costs, to pay the sacrifice required for you to manifest your potential. Because when Jesus saw the joy, he said, "This shame of dying in the cross, hii ni kidogo." So wakati kama huu tunasema tutajitoa kwa Mungu, tutaomba, tutafunga, tutatoa mali yetu, tujengee Mungu nyumba. Hii ni nyumba ya mataifa yote kuja kumwabudu kwa sababu ya utukufu wake. Hii sio tu, it's not just another church we are building. We are building a center, World Revival Center. Na lazima tuzalishe hiyo kwa utukufu wa jina la Bwana, kwa sababu tumesema potential sio kile umefanya. Potential ni kile bado unabeba, ni kile bado Mungu ameweka ndani yako na kinaweza kuzalishwa if you set the right environment for the same. Praise the name of the living God. Let me show you another mystery. And this is very important, the mystery of purpose. We have said one of the mysteries of, not the mystery of purpose, but we are talking about the mystery of potential. We have said that this mystery of potential is just like in a seed, there is potential of a forest. So every single person is loaded with great potential. Kila mmoja wetu kuna uwezo mkubwa Mungu ameweka ndani yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. In the book of Revelation chapter 13 and verse 8, Biblia inasema hivi, "All who dwell on the earth will worship him, whose names have not been written in the book of life of the Lamb." And this Lamb, the Bible says, the Lamb slain from the foundation of the world. The Lamb slain from the foundation of the world.
You see, the mystery of potential is that the Bible says all the works of God are finished from the beginning. Maybe media, you can help me to get that verse. I'm not quite remembering where it is, but it is still in your Bible. Yeah? That his works are finished from the beginning. Yani, when Jesus died on the cross, it was not an emergency of sin. Ya kwamba Mungu ameona sasa kuna dhambi, wacha nitoe mwanangu aje afe. It was not an emergency. Do you know that God is not seated somewhere figuring out what he is going to do because of your life, because of Kenya, because of the nations of... God is not seated somewhere figuring out what he is going to do. His works are finished from the beginning. Mungu alipanga kila kitu na akamaliza. Praise the name of the living God. Yeah, it is Hebrews chapter 4 and verse 3. The Bible says, for we who have believed do enter that rest, as he has said. So I swore in my wrath, they shall not enter my rest. Although the works were finished from the foundation of the world. The works of God were finished. That is why the Bible says, even the Lamb of God was slain from the foundations of the world. Praise the name of the... If you combine with Ephesians chapter 1 and verse 4. Let's combine with the Ephesians. This is a mystery, the wisdom of God. The Bible says, just as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy without blame before him in love. He chose us before the foundation of the world. You see, the mystery of potential is that God has dealt with everything from the beginning. So potential is something. That is why I share this message that potential precedes purpose. Mungu kusudi is the end product. Purpose is the end product. Potential is the raw material. And God provided everything that you need to fulfill your purpose. That is why even the Lamb of God, Revelation 13:8, if you can go there, was slain before the foundations of the world. What is the meaning of this? Huh? All who dwell on the earth will worship him, whose names have not been written in the book of life of the Lamb slain from the foundation of the world. So the Lamb of God did not die 2,000 years ago. That is when he came and he started the process. But the work, whatever was required to be done, God finished everything from the foundation, before the foundations of the world. He took care of everything that was required of us to fulfill our purpose. And that is why when you read in the book of Isaiah 46 from verse 9, Isaiah 46 from verse 9, the Bible says, remember the former things, remember the former things of old, for I am God and there is no other. I am God and there is none like me. Ukiona Mungu anaongea juu yake na uzito, angalia the following statement ambayo ataangusha. Anasema namna gani? Ndio ujue yeye ni Mungu. He declares the end from the beginning and from ancient times things that are not yet done, saying, my counsel. Can you give us in NIV? This talks about my counsel. I love NIV. It says, my purpose will stand, and I'll do all that I please. Praise the name of the living God. Then verse 11 continue to tell us, from Easter I summon a bird of prey from a far off land, a man to fulfill my purpose. What I have said, that will I bring about. What I have planned, that will I do. Praise the name of the living God. You know, God is not in an emergency mode. Huh? God is not somewhere figuring out what he is going to do next. Everything that God wanted to do was settled From the foundations of the world. Everything that God wanted to accomplish in your life was settled from the foundations of the world. Every work that God wanted you to do. Praise the name of the living God. That is a mystery of potential, that God has already taken care of everything that we need for life and for godliness. That is what the Bible says, that He has already given us. Praise the name of the living God. Everything that we need for life and for godliness. Praise the name of the living God. So kazi ya Mungu sio kufigure out. God is not in an emergency mode. Na because of the mystery of purpose, ndio Mungu huwa anaangalia mtu kama Daudi. Ha? Na anasema huyu atakuwa mfalme. Wewe unaangalia kakijana kameparara, ha? Hakajui kuvaa nguo. But the mystery of potential, it is only God who can look at a shepherd boy and say, this shepherd boy will become one of the greatest kings in the earth. A shepherd boy. It's only God who can do that. Praise the name of the living God. Hallelujah. It's only God who can look at Joseph and tell Joseph, you are not the firstborn, but a time is coming that your brothers will bow before you. And Joseph goes back to God and asks God, is this dream true? And God shows him another dream. Even your father and your mother will bow before. That's a mystery of potential. That God can see potential where men cannot even be able to locate potential. That is why God can go to Jephthah. God can go even to a dustbin, watu waliotupwa, watu ambao sio kitu, watu ambao wamesahaulika. 1 Corinthians chapter 1 and verse 27. 1 Corinthians chapter 1 and verse 27. Let's see what the Bible says. Oh my God. The Bible says, but God chose the foolish things of the world to shame the wise. God chose the weak things of the world to shame the strong. Yaani kwa sababu Mungu ya kutaka utukufu, Mungu huwa anachagua vitu vilivyodharauliwa, vitu ambavyo vinakaa havifai. Praise the name of the living God. Hallelujah. By the way, mimi huangalia maisha yangu na nikiangalia kwanza primary school vile nilikuanga despised. Ha? Kuna kijana moja na niliwatajia siku moja, mi nakumbukanga shule yetu ya primary na tulikuwa mahali kwa mahali shimo ya dustbin, mahali tulikuwa tunaenda kutupa takataka. Si unakumbuka mkiwa primary kuna vile mlikuwa mnachukuanga takataka mnakimbia mnaenda kutupa. Na mkikimbia sometimes mngesimama pale. Sasa tukachongoana hapo kidogo. Huyu kijana ile maneno aliniambia siwezi rudia hapa kwa sababu wengine wanaigojea kwa TikTok waniweke hapo. Lakini aliniambia maneno mpaka ikafanya nijidharau. Na aliniambia maneno akiishikanisha na kwetu, kwa sababu alikuwa anajua kule nimetoka na sifa mbaya ya kwetu nyumbani. Sasa akaniambia maneno sio tu mimi anaambia, ananishikanisha mpaka na kwetu. Nakwambia nilisikia vibaya. Praise the name of the living God. Na kile kilifanya nisikie vibaya ni kwa sababu niona sio tu kunichongoa amenichongoa, there is a lot of whole truth in what he has said. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema, but God chose the foolish things of the world to shame the wise. God chose the weak things of the world to shame the strong. Praise the name of the living God. Hallelujah. It is only God ambaye anaweza angalia Jephthah aseme, Jephthah umedharauliwa kwa sababu wewe uliolewa na mama yako, na wewe huwa unaambiwa wewe ni mtoto wa ukahaba. Lakini Mungu anamchukua Jephthah na anamtumia Jephthah kuwa yeye ndiye atakayeleta ukombozi, sio tu kwa jamii yake ya kuzaliwa tu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni Mungu tu, the mystery of potential.
Unaweza angalia mtu umdharau. Watu wengine saa hizi unaona tu wamekaa hapa. Ha? Unaweza kuwadharau. I remember my first time to preach in a big meeting. I was attending a conference ambayo ilikuwa imealikwa wahubiri wengi, Dunstan Mamboya, Apostle na wengine. And I was just attending the conference, Bible yangu na notebook. Lakini my bishop, Archbishop today, Harrison, alikuwa anaingia kutoka kupiga simu kujua hawa wahubiri wakubwa. Amehubiri, watu wamejaa. Tukiingia akaniuliza, "Kimani, si unaweza kuhubiri?" Kamwambia, "Ndio Bishop, naweza." Sikuvaa special because mi na attend conference. Nikaenda nikakaa tu kule nyuma. So kwa sababu wageni hawajahubiri na amehubiri, at least alikuwa amenijua kidogo, nilikuwa naongoza Neema Ministry. So akasimama hapa akasema, katikati yetu kuna mtumishi wa Mungu na kwa sasa ndiye atatuletea neno la Bwana. Nikaitwa. Watu walishindwa, wahubiri siku hizi wanakaanga kwa congregation. Because nilitoka kule nyuma kwa congregation. Haujapatiwa time ya kujiprepare. Haukuwa umekuja kuhubiri. Lakini kwa huruma za Mungu. Ha? Si ulisikia Bonnke wakati Mungu alimtumia kufanya miujiza ni kwa sababu mhubiri mkubwa alikuwa ameita, alikosa kuturn up. Ha? Sometimes God puts you in a place whereby he wants you just to manifest. Yani, he wants to drive out even fear na ile kujidharau. So nilisimama kwa neema ya Mungu nilihubiri, na kutoka wakati huo sikurudi tena kwa congregation. Nilikuwa naingia usher, wananichukua wananiweka pale mbele. Bwana asifiwe sana. Ninaomba ya kwamba majira haya kuna watu watadhihirisha kile Mungu ameweka ndani yako. The Bible says that John was in the desert until the time of his manifestation. Alikuwa jangwani. Naomba kuna watu watatoka jangwani, mahali wamekuwa wakiandaliwa, mahali wamepitia moto, katika jina la Yesu Kristo. I release the grace of manifestation in the mighty name of Jesus. Receive the grace to manifest what you carry in the name of Jesus. Wakati Yesu alikuja, aliangalia wavuvi wa samaki, watu wa kawaida. That is why they later said that these are ordinary unschooled men. It is only God, because tunajua Yesu alilala usiku mzima akiomba. Anaangalia huyu mvuvi wa samaki, huyu ni mtu ambaye hana heshima katika jamii, lakini anamwangalia, anajua huyu ako na uwezo wa kutingiza dunia. Bwana asifiwe sana. That is a mystery of potential. That God can look at a person you don't even expect. You don't even imagine that they can become anything in this life. But God looks at them. Praise the name of the living God. And sees. Because when God is looking down, the Bible says he is looking at the works we do. He knows that he loaded each one of us with potential, even those who are despised. Hata wale ambao wamedharauliwa, Mungu anajua ya kwamba hakuwaumba bure. Kuna hazina, kuna utajiri ambao aliweka ndani yao. Oh my God! Na Mungu anatamani na ataletewa utukufu kwa wewe kudhihirisha kile ambacho aliweka ndani ya maisha yako. Naondoa pazia za aibu katika jina la Yesu. Naondoa pazia za kujidharau na kujidunisha. Haijalishi umetoka wapi, lakini aliyekuumba kuna hazina, kuna utajiri aliweka ndani yako, na ulimwengu unangojea uonyeshe kile Mungu aliweka ndani yako. In the mighty name of Jesus, ninakuombea neema mahali popote ulipo. Receive the grace in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I break every demonic padlock rocking your potential, rocking your destiny. In the mighty name of Jesus. Yes, you have fought so many battles, but these are battles of potential. Adui anakupinga kwa sababu anajua kama utaachilia kile ambacho umebeba, jina la Bwana litapata kutukuzwa. Hey! May God raise an anointing aliyemtilia Daudi mafuta. Oh my God, Roho wa Mungu, Biblia inasema when David was anointed, the Spirit of God came upon him with power. May the Spirit of God come upon someone today with power to unlock your potential. Oh my God, in the mighty name of Jesus, ninatangaza kuna watu walio chini ya sauti yangu na wanahitaji nguvu nyingi, wanahitaji neema nyingi ili kile kiko ndani yao kikaweze kuzalishwa. Hey! Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, Shata Baganda. The ministering angels are here. Shata Baganda Riba. Reka Baganda Bashanda. Wacha huyo mwanapunda aliyefungwa afunguliwe. Bwana anasema ako na haja na yeye. Watu waliozuiliwa, Mungu anasema niko na haja na nyinyi. Watu waliodunishwa, Mungu anasema niko na haja na nyinyi. Niko na haja na nyinyi. Nionyeshe ulimwengu kile niliweka ndani yenu. Nionyeshe jamii zenu kile niliweka ndani yenu.